Pale zuri, ile pale baya. Najua nimeuishi mpira. Kwa hiyo mimi ukiniambia competent halisi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi safari hii ni Azam. Kwa hiyo ni mechi ya kiume hasa. Tusiichukulie poa Azam, lakini na wao wasituchukulie poa. Heshima tunaowapa sio ya kuigiza, lakini tunamaanisha tunawaheshimu kama klabu nzuri ilo invest. Lakini Yanga usichukulie poa. Yanga safari hii ni kitu kingine. Una Bangala cheki. Yaani guys, Alhaji Mwamba pale Khalid, unahitaji nini? Unapata wapi combination ya mido kama hizi? Hapo sijamzungumzia, si mnamjua ndugu zangu, mnamjua. Kwa hiyo tuko serious na ubingwa, na ile return of the champion ndio slogan kuu kwenye ligi ya safari hii, tunaendelea nayo kokote pale unapozungumzia Yanga kwenye msimu huu, tunataka kikombe chetu. Sisi ni mabingwa wa kihistoria wa taifa hili mara 27. Mara 27 guys. Usizungumze zungumze vitu tu kama umelewa. Mtu anasema ukubwa timu yangu, ukubwa wapi? Ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa kwa sababu unaangalia trophies walizokuwa nazo. Nadi Ahli wanaposema ndo klabu kubwa Afrika kupita klabu yote, wanaangalia kabatini brother. Hawaangalii porojo za kusema tu mimi mkubwa wakati mataji unayo viduchu. Ahli, Nadi Ahli wanaitwa wale. Yanga ina mataji ya ligi kuu 27. Sijazungumzia yale ya Tanzania nzima, yale yalikuwa yanaitwa ligi ya Muungano. Sijazungumzia na mataji mengine, yani jumla mataji yote ya Yanga yanafika 200 hivi. Hii tena tunazungumzia baada ya uhuru. Huko wakati wanacheza kina mzee Kondo Kipwata nyuma huko kina Captain Malik huko, tulikuwa na mataji mengine ya hatari mengi mno. Yanga ni mtu anakaa anazungumza kuna klabu kubwa nchini ya Yanga. Juzi tumeenda Songea, nchi ile mji umesimama. Mji mzima. Nimesafiri kwenda Songea na klabu nyingine, nimeona nimesafiri, nimekwenda Bukoba na klabu nyingine. Nakwambieni through my experience, Yanga ni kitu kingine ndugu zangu. Muisikie hivyo hivyo. Yanga sio kitu cha mchezo jamani. Tunaimba tu Yanga tunaichukulia poa. Inatokea kuna wakati inatokea kama vile ulivyoona Ahli wana mataji nadhani 9 kama sikosei ya Afrika peke yake. Lakini walikaa miaka fulani hawakushinda hicho kikombe. Even Real Madrid wana mataji mangapi ya ubingwa wa Ulaya? Lakini hata sasa sio wao bingwa mtetezi. Na kuna miaka hajashinda ubingwa. Inatokea, ndio mpira ulivyo. Liverpool walikaa miaka zaidi ya 20 na 30 sijui kama si 20 na ngapi. Mara mwisho walichukua 1990. 1990 hapo watu wengi hamjaja duniani hapo. Wakaja wakashinda na wamerudisha hadhi yao. Juzi sinaona mtu kama Kamsa. Hapo wenzetu kule wanafungwa 5 wala hamna kusalitiana. Kule mnamaliza mechi. Wa hadha assalamu alaikum, kila mtu asema bwana tumefungwa, tumefungwa. Ni mpira huu. Unajua ngoja niwaambie kitu. Uwe vipi? Yaani sisi hapa tuna Bangala, sisi tuna Mwamnyeto, sisi wote wale. Lakini ipo siku aidha kwa ubora wa wapinzani wetu siku hiyo au kwa sababu nyingine yoyote ile, wachezaji wetu hawajaamka vizuri, mechi imekataa, mmeenda kucheza kwenye uwanja hapa, plani ya mwalimu haikuwa, nafungwa.